Mwanamume mzuri sio mtu anayependa uso wako tu kwamba wewe ni mzuri, ni mtu ambaye ana moyo wa kujitolea kwako, yuko committed kwako. Inagharimu moyo safi na kujitolea, inagharimu akili bora. Tunatoka kwenye maandiko yale, hekima, ufahamu, maarifa, si akili. Inahusisha akili bora. Na ndio maana unahitaji kupata elimu ya ndoa, uwe na akili bora. Inahitaji kuwa na nia thabiti, kuwa na nia, kukusudia kabisa kwamba mimi najenga ndoa. Inagharimu nidhamu endelevu ya kuelekea malengo ya nyumba, yani ndoa bora. Gharama ya moyo safi, akili bora, nia thabiti, nidhamu, mambo haya yakikaa kwako na kwangu yanatufanya kuwa material nzuri ya wanandoa. Ni wajibu wa wanandoa kujielekeza kwenye ujenzi wa ndoa hiyo kwa kuzingatia mambo hayo.